Yes, mambo vipi? Ukiniambia Selemani Mwalimu na Prince Dube, nani unampa asilimia nyingi kwa sasa kuwa bora kwenye 100? Basi Selemani Mwalimu nampa asilimia 60, Prince Dube nampa asilimia 40. Kwenye kigezo kipi? Vigezo vitatu. Cha kwanza, umri. Selemani Mwalimu ana umri wa miaka 19, Prince Dube mkubwa. Thamani ya mchezaji inakuwa kubwa pindi anapokuwa na umri mdogo, hasa kwenye nafasi ya ushambuliaji. Moja. Lakini mbili, Selemani Mwalimu ana faida kubwa uwanjani kwenye timu yake kuliko hata Prince Dube. Prince Dube tumemwona mzuri kwenye kushinda, hatukatai. Lakini mpira wa sasa hivi wa kisasa unahitaji ushinde, ufunge, unahitaji ukabe, unahitaji kutoa nafasi za magoli, kutengeneza nafasi. Ukikosa vitu hivi unaipa mzigo mkubwa timu yako. Prince Dube anaipa mzigo timu yake kwa sababu akabi, atoe nafasi za magoli. Lakini Selemani Mwalimu anaweza kukaba, anaweza kutoa nafasi za magoli na anaweza kufunga, japo ufungaji wake anazidiwa na Prince Dube. Ukitazama mechi ya Wydad na Juventus utaamini hiki nitachokuambia kuhusu Selemani Mwalimu. Mpaka mimi nilishangaa kwa nini arudi Afrika tena kwa uwezo alioonyesha. Bwana mdogo ana power ya kukimbiza, ana power ya kutengeneza magoli. Ndio striker wa kisasa anahitajika. Na ndio maana sasa hivi timu nyingi zinaweza zisicheze bila striker, lakini wakacheza na watu ambao wanatengeneza nafasi za magoli. Kwa maana hiyo Prince Dube nampa asilimia 40 na Selemani Mwalimu nampa asilimia 60, kwamba kwa sasa Selemani Mwalimu ni bora kuliko Prince Dube. Eza unataka au hutaki, lakini ukiniambia bora, Selemani Mwalimu ni bora kwa sababu anakuofa vitu vingi uwanjani kuliko. Simvunjie heshima Prince Dube, amefanya makubwa kwenye ligi hii, amefanya mengi, lakini ukweli ni kwamba naamini kwa sasa Prince Dube hawezi kumfikia bwana mdogo Selemani Mwalimu kwa modern football tunayoitaka sasa hivi. Modern football sasa hivi haihitaji namba 9 kusimama tu mbele. Inahitaji namba 9 ambaye anatembea kushoto kulia, timu inashambuliwa anakuja kukaba. Huyo ndio namba 9 wa kisasa na ndio anayehitajika. Ndio anayehitajika. Namba 9 wa kukaa sasa hivi haihitajiki. Kwa sababu mpira hauhitaji hivyo sasa hivi, haihitaji kukaa mbele. Yaani unasubiria mtu akuletee pasi. No. Mpira huo ushaisha huo. Sasa hivi wote mfanye kazi. Na ndio maana unamwona Benjamin Sesko kutoka kafika Manchester hapati namba kwa sababu alishakuwa mchezaji wa kukaa mbele tu. Sasa hivi haihitajiki hiyo mtu. Kaba twende. Unarahisisha kazi kwa wenzako. Kwa maana hiyo kwangu mimi Selemani Mwalimu ni bora kuliko Dube.